Mao kwa Enoch Molia, anapambana kumwacha Tungu Robert. Enoch Molia anapiga konga na kwenda chini. Enoch Molia, na hakuna kitu ambacho ametoa. Hans Mabena, haki ya mtu haipotei. Hiyo hapo ambao analalamikia Azam kama huenda akawa alichezewa visivyo Enoch Molia. Angalia konga hilo ambalo lilikuwa na kuondoka, mguu ulikuwa katikati ya miguu miwili ya mlinzi Tungu Robert. Na usishangae kusikia Florent Ibenge ameomba review, anakwenda kuangalia kwenye football video support. Wakati kwa maana ya Hans Mabena, unaona ushauriano huo, hiyo ndio shura hiyo, na ndio protocol zinavyotaka za football video support. Hiyo hapo. Je, aliguswa kweli? Ni kweli alichezewa visivyo wakati anaondoka mguu? Yes, ameamua Hans Sopu! Amefanikiwa Abdul Suleiman Sopu kuikata kiu ya Azam FC ya dakika 74. Legeza. Angalia penalty ya kiufundi ya Abdul Sopu, alikwenda upande sahihi Masapta Christopher John, lakini hakuweza kung'amua. Kwa nafasi ya Juhudi Philemon, wekwa kona ndani huku, huyo hapo Evans Fabian anaweka ndani huku, nakataliwa, walinzi wakikaa imara. Aliyewahi kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro wameitwa katika video support. Pia kwa mbali akionekana msimamizi wa mchezo huu Norbert Hongoli. Hivi ndivyo ambavyo hiyo hapo namba 20 na 13, unaona hiyo beto hiyo ndio inayotazamwa hiyo. Penalty kwa mara nyingine tena, football video support inatumika na kupindua uamuzi wa mwamuzi alioamua on field. Anuary Jabir, dakika ya 89 inakuwa ni dakika ya kurudisha matumaini kwa Polisi Tanzania baada ya sauti za brass band kusikika. Sasa ni zamu ya salute kuonekana kutoka kwa Anuary Jabir ya Azam FC, na Anuary Jabir akampoteza mlinda mlango Hamisi Yasin. Polisi Tanzania wanafunga bao la kwanza kabisa la ligi kuu ya NBC.